Kitu ambacho wachezaji wa Simba walikuwa hawajui ni kwamba juzi bilionea Mohamed Dewji almaarufu kama Mo alikwenda uwanjani na hundi ya shilingi ama dola 100,000 za Kimarekani ambazo ni zaidi ya shilingi milioni 230 za Kitanzania ili aweze kuwafanyia surprise wachezaji wa timu hiyo. Alitaka kuwasainia mkwanja huo mbele ya mashabiki baada ya ushindi dhidi ya Yanga, lakini wakapishana na fedha hizo baada ya kumkera kwa kumpa nafasi Bernard Morrison aliyewapa Yanga bao moja. Tafsiri rahisi ni kwamba wachezaji 14 walioanza kwenye mechi ya juzi akiwemo John Raphael Bocco, lakini pia Luis Miquissone na Meddie Kagere, kila mmoja amekosa gari aina ya Toyota IST kutokana na ahadi ya pesa ambayo waliwekewa mezani na Mohamed Dewji. Siku moja kabla ya mchezo huo wa watani wa jadi hapa nchini, basi Dream Online TV tulijidhihirisha kwamba Mo Dewji na vigogo wengine wa Simba, mwenyekiti msaidizi wa bodi Salim Abdalla Try Again na aliyekuwa mtendaji mkuu Christian Magori walikaa na wachezaji na wakawaahidi ushindi, lakini upepo ulibadilika wakachapwa. Dola hizo ambazo uongozi wa Simba waliwawekea ukigeuza kwa pesa za kibongo ni zaidi ya shilingi milioni 230, ambapo kila mchezaji ambaye alicheza kikosi cha kwanza kwenye mechi hiyo kati ya wale 18 angepata shilingi milioni 10, angeweza kununua gari aina ya Toyota IST jijini Dar es Salaam. Wachezaji hao 14 ambao kila mmoja alikuwa analamba kiasi hicho ni Aishi Manula, Shomari Kapombe, Mohamed Hussein Tshabalala, Erasto Edward Nyoni, Kennedy Juma, Pascal Sejiwawa, Jonas Gerard Mkude, Francis Nyambura Kahata, Deogratias Kanda, Clatous Chota Chama, John Raphael Bocco, Meddie Kagere, Hassan Dilunga pamoja na Luis Jose Miquissone. Wale wachezaji wanne Beno Kakolanya, Gadiel Michael, Sharafu Eldin Shiboub na Gerson Fraga ambao walibaki benchi hawakutumika, walikuwa kwenye orodha ya nyota 18. Kila mmoja alikuwa anachukua si chini ya shilingi milioni 8, wakati waliokuwa nyumbani au jukwaani wakifuatilia mechi hiyo, kila mmoja alikuwa achukue shilingi milioni 5 za Kitanzania. Kiongozi mmoja wa Simba alituambia Dream Online TV baada ya kufungwa bao 1-0 na Yanga kuwa hakuna tena pesa ambazo wachezaji watapata kutoka kwa viongozi kwa vile hawakutimiza lengo. Mshambuliaji wa Simba Ibrahim Ajibu Migomba ambaye msimu uliopita alikuwa katika kikosi cha Yanga alisema hayakuwa matokeo ambayo waliyategemea kutokana na maandalizi ambayo waliyafanya. Kocha wa kikosi hicho Sven Vandenbroeck alisema mbali ya motisha na posho mbalimbali ambazo ziliwekwa kwa upande wetu, matokeo haya yametuumiza. Ndicho ambacho nimeona nikusogezee. Basi ndo kama hivyo, haikuwa tena bahati kwa wachezaji wa Simba kunyakua ama kuondoka basi na mpunga huo milioni 230, zaidi ya milioni 230, dola 100,000 ni zaidi ya shilingi milioni 230 za Kitanzania wamezikosa, ambapo First 11 wangeweza kugawana milioni 10 10, lakini waliokuwa benchi milioni 8 8, na wale ambao walikuwa jukwaani ama majumbani basi wangepata shilingi milioni 5 5, na kila mmoja angekuwa amenufaika na mchezo huo wa Simba pamoja na Yanga. Morrison amewakosesha dili nono, lakini pia kwa upande wa Yanga wenyewe walikuwa wamewekewa mpunga wa milioni 200 na GSM ambao ni wadhamini wakuu wa Yanga walikuwa wamewekea milioni 200 na hatimaye kweli imetimia, wamezipata na siku ya jana waliweza kukabidhiwa mpunga wao huo. Kwa hivyo basi tuseme tu Simba wenyewe walikuwa wamewazidi Yanga kwa dau ambalo walikuwa wamewekea wachezaji, lakini haikuwa bahati kwa upande wao. Endapo wangefanikiwa kuwafunga Yanga, basi mpunga huu wangeuchukua, na kwa upande wa Yanga ule mpunga wa milioni 200 kutokea GSM basi wangeukosa. Hii hapa ni Dream Online TV. Wewe mdau ambaye unanifuatilia na unanisikiliza, una lipi la kutuambia ama una yapi ya kusema? Tu nikwambie, endelea kuwa karibu na sisi kwa ajili ya update zote kuhusiana na Simba Sport Club, Yanga pamoja na vilabu vyote vya hapa nchini. Basi mubashara kabisa utasikia habari zote. Kwa sasa hivi bado gemu inaendelea, baadhi ya vilabu tofauti tofauti bado Vinaendelea kukiwakisha uwanjani, Ligi Kuu Tanzania Bara ikiwa inaendelea, na siku ya leo basi ni michezo takribani 7 inachezwa sawa na timu 14 zimeshuka uwanjani kunako Vodacom Premier League.
Na mimi nikuhakikishie mchezo uliopita nilikuwa naye hapa wakati wa Kagera wacheza na Simba. Amekaa dakika 5, rais akisema nadhani Simba watafungwa. Anaujua mpira sana. Leo akasema la, timu hizi zimefanana, zimelingana, lakini naona kama Yanga move zao za uhakika zaidi. Wanaweza wao wakashinda. Anajua mpira, lakini kwa kweli kwa burudani tosha, burudani nzuri, na nazipongeza timu zote mbili, Yanga na Simba, kwa mchezo mzuri wa leo, na pia na nidhamu ya hali ya juu ya washangiliaji. Sawa, zomea zomea ndio sehemu ya mchezo, lakini kweli leo hii wachezaji wale wanasema wa 12 wamefanya kazi kubwa sana leo.
Na ujio wa wachezaji wa kigeni ambao hii leo wametakata, tukishuhudia Bernard Morrison ameweka kambani goli lake la 4. Labda ujio wa wachezaji hawa katika ligi kuu soka Tanzania bara unaashiria nini katika ligi yetu?
Unajua ni kitu kizuri, ndio maana unajua tuna shida Watanzania tukijadiliana mambo haya tunajadiliana juu juu tu na matusi mengi ya kipuuzi tu, na ndio maana sisi tunadharau. Kama serikali tunaelewa tunaelekea wapi. Sisi tunachotaka ni quality players, sio kuokoteza tu kwa ajili ya 10%. Unajaza tu idadi, nimemchukua hiki ni chuma, kumbe anacheza sokoni sijui Bujumbura. Sisi tunachotaka quality players, na ukiangalia kila timu Yanga na Simba, wachezaji ambao unasema hao ni prized footballers hawazidi wanne kwenye kila timu, hawazidi wanne. Wengine ni wasindikizaji tu, ndio maana hawacheza na kucheza. Kwa hiyo la msingi tu ni kwamba tuendelee kuleta wachezaji wale ambao kweli wanaweza kuacha fundisho kwa vijana wetu hapa, sio tu wasindikizaji ambao hata mpira wenyewe wala sio mkubwa kupita wachezaji tulionao hapa ndani. Na actually tunavyozidi kuwajaza wengi zaidi hata wale ambao hawana sifa hiyo, tunadidimiza vipaji vya ndani vinavyochipuka kila siku ya Mungu.
Shukrani waziri.
Asante sana.
Yanga mshindo msola mzee, heshima yako.
Asante sana.
Matokeo ya leo kama kiongozi wa Yanga mmeyapokeaje?
Kama kiongozi Yanga, kama mtendaji mkuu wa Yanga, ni kwamba ni jambo ambalo linafurahisha kwa sababu kwenye dabi ukimfunga mwenzako, tumemfunga lakini na kucheza vizuri. Kwa hiyo inafurahisha kwamba vijana wamecheza vizuri na kupata ushindi. Kwa hiyo kiongozi yeyote yule wa ngazi hiyo ya Yanga au ya Simba, ukimfunga mwenzako ni jambo la furaha.
Labda game plan yenu ambayo mlikuja nayo siku ya leo, mnaamini kabisa mmetimia na mmeifanyia kazi na mechi nyingine zilizopita?
Game plan ya leo wameenda kama nilivyoelekeza. Mimi nahudhuria mazoezi kila siku. Kwa hiyo game plan yetu ilikuwa ni kwamba mabeki wa Simba wale katikati tulijua uwezo wao na ubovu wao. Kwa hiyo maana unaona leo Ditram kacheza katikati na muamudu watu wawili. Kwa hiyo wale kushamudu ina maana timu haiji. Na leo sasa tulikuwa na Fei. Fei amerudi kwenye kiwango chake. Kwa hiyo baada ya Fei kurudi kwenye kiwango, Fei, Shishimbi na Niyonzima wakisaidiwa na Balama, matokeo yake ndio yale. Ndio maana timu imeweza kumiliki na kucheza wanavyotaka.
Kutokana na game hii ya leo, kwa hiyo tutegemee kuona Yanga ikirudi katika mbio za kugombania ubingwa wa ligi, ubingwa wa kombe la Vodacom Tanzania bara.
Mimi ni mwalimu, mimi ni kocha, kwa hiyo mimi naamini matokeo lolote yatakayotokea, kwa sababu huwezi kusema wewe ni Yanga utamfunga kila mtu. Kwa hiyo tutaendelea kutrain, tutaendelea kufanya mazoezi, tutaendelea kuhamasisha, lakini kikubwa ni kwamba mpira dakika 90. Hatuwezi kuamua matokeo nje ya kiwanja.
Na wapinzani wenu nao Simba leo mmeonaje?
Simba tulijua uzuri wao uko wapi. Na ndio maana tumwamudu katikati. Ukishamudu katikati basi kila kitu nishamaliza. Na tulijua kwenye timu yao watu watatu tu. Ukiweza kumbana Chama, ukambana yule Luis, basi kazi umemaliza.
Katika mechi ambazo mlikuwa mmefanya vizuri ni hizi mbili ambazo zimepita, na kuna mechi kama nne hivi mlikuwa mna draw sana mikoani. Maisha marekebisho ambayo yamefanywa na mwalimu ndio yamesababisha ushindi kufanya leo, ama ilikuwa na motisha ile ambayo ya dau ambao wachezaji waliahidiwa?
Hapana, hapana, kama nimesema, unajua game huu ni mpira.
The start of the game, they wanted to overpower us, 15 minutes, 20 minutes. Then they went into a very good organization. I think after 20 minutes, we came back in the game, playing our style of game, technical. We started to have more ball possession and created also some chances before halftime. I think at halftime it's 1-0 with a detail. We missed a few chances and they scored a great free kick, a direct free kick, great goal. Second half we tried playing against a well-organized team.
In the beginning, not too much or not enough tempo on the ball, but I think in the end we refound our tempo, and the last minutes we created again some chances. Although they had space to counter-attack us with the ball on the post. I think in the end, two different styles of play. I can't complain about the efforts of my boys. They played 90 minutes, they played with their heart, they had all the energy in. But today the difference was a free kick, what makes the 1-0 on the board. Then I have to say my boys are all disappointed, what's normal in a big game. And we all apologize to the fans that we couldn't win today. And we assure that for the future, we will bring everything back on track to keep going. The start of the game, they wanted to overpower us, 15 minutes, 20 minutes. Then they went into a very good organization. I think after 20 minutes, we came back in the game, playing our style of game, technical. We started to have more ball possession and created also some chances before halftime. I think at halftime it's 1-0 with a detail. We missed a few chances and they scored a great free kick, a direct free kick, great goal. Second half we tried playing against a well-organized team. In the beginning, not too much or not enough tempo on the ball, but I think in the end we refound our tempo, and the last minutes we created again some chances. Although they had space to counter-attack us with the ball on the post. I think in the end, two different styles of play. I can't complain about.